Kwa wale ambao wanamfuatilia Haji Manara wanafahamu kwamba amekuwa akitaja tarehe 18 Januari kwamba kuna jambo zito. Amekuwa akisema save the date, si ni kitu gani, lakini inahusiana na mpenzi wake Zaiylissa. Na vile vile tumekuwa tukiona ana challenge yake kwamba watu waandike nyimbo kwa ajili ya Zaiylissa na mshindi atapata milioni 50. Ni wazi kwamba anachangamsha genge tu, kwa sababu sidhani kama kuna kitu kama hicho kwamba mtu atapewa zawadi hiyo. Lakini kilicho serious kabisa ni kwamba Zaiylissa na Manara uhusiano wao ni kama unazidi kuwa imara zaidi. Kwa hiyo tusubiri tuone hiyo tarehe 18 nini ambacho kinakuja. Sasa kuna interview ambayo amefanya Juma Lokole, akawa anamsifia Haji Manara kwamba ni mtu ambaye anawatunza vizuri sana wapenzi wake, kwa maana ya kwamba wanakula maisha mazuri wanapokuwa naye. Maex wote sasa wanaumia kwa jinsi ambavyo Manara anajua kuhudumia.
Wana miss ma ex wote, sikudanganya, watu wanajikaza tu. Mhudumiaji anahudumia mwanamke vibaya mno. Ukiwa na kaka Haji bwana, shida ndogo ndogo kwako wewe sahau. Anaanza kukuhudumia wewe mpaka makaburi ya kwenu, mpaka mizimu ya kwenu. Kama anahitaji chumvi za mawe, Haji Manara anaenda kununua chumvi za mawe, jamani mimi nitahudumia. Rushaynah alitengenezwa nyumba kwao. Mnalijua hilo? Kwa hiyo vitu vya kawaida. Zai ataenjoy. Zai utahamisha ndugu zako Mbagala kule, utawaleta Sinza au Kijitonyama. Sio shida zake kaka Haji.
Sasa hiyo ni interview ambayo imemuibua Rushaynah ambaye kupitia Insta story akawa ameweka hii hapa video ambayo inamuonesha kama hivi. Kwenye background unasikika wimbo wa Davido na akasema I am unavailable. Juma Lokole, maana unanichokoa sana msichana. Akaweka emoji za kucheka hivi, huyu hamna mtu amuoe huko jamani, apumzike na maisha yangu. Akaweka hizo emoji. Alafu akaja kuweka tena nyingine akisema mtu yupo kwenye uhusiano kiwiliwili, moyo kwa Rushaynah, nipumzisheni jamani, nipewe maua yangu, wamegoma kumove on. Na hapa akiwa amewapiga wote Haji Manara pamoja na Zaiylissa. Akaja kuweka ya mwisho hii hapa akiweka wimbo wa Shakila, sema ananmisi sio na misi, my uniqueness is irreplaceable, huu wimbo pambe. Baada ya kuwa ameweka hivi, Zaiylissa naye akaibuka huku akianza kwa kuweka hii hapa akisikiliza wimbo wa taarabu na kusema halafu sijali lolote, si rorosi, si alikuwa anamaanisha nini bwana, naye natamba naye. Kuishia hapo, akaendelea kuweka huo wimbo pamoja na emoji hizo za dharau kama vile kupiga miayo, unajua. Then akaweka video nyingine tena hii hapa akiweka mtu akishangaa kufuli love, alafu mkono kama hivyo, unajua zile facial expressions ndio zitakuwa ni majibu. Akamtagi hapa Haji Manara akisema kwamba pumziko Haji Manara, enjoy my love. Akaja kuweka tena hii hapa bwana go, sijui anamaanisha nini, lakini bado yupo kwenye gari, alafu ndio hivyo anasikiliza hiyo taarabu. Mwishoni akaja kuweka hii hapa akisema kwamba Januari 18 save the date. Kwa hiyo ndio hivyo imesisitizwa tena hiyo Januari 18 kwamba tukumbuke hiyo tarehe. Lakini kama ambavyo umeona ni vita sasa hivi vimeibuka kati ya Zaiylissa na Rushaynah, wakati huo Haji Manara yeye akiwa amechill tu.
Ushindwe wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.